Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sandem Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Hii ni Grace na Asili Yangu. Leo tuko mahala ambapo pametulazimu tufike, na naamini kabisa wewe mpenzi wa kipindi hichi bora kabisa cha Grace na Asili Yangu ungependa kufahamu haya, na sisi tunapenda ufahamu na uelimike na uyaone mambo na uyajue pia baada ya kuyaona. Na kukaribisha tena katika kipindi bora kabisa cha Grace na Asili Yangu. Chukua fursa sahihi, mpigie mwenzio mmoja wawili, mwambie kwamba Grace na Asili Yangu iko hewani na leo iko na surprises. Karibu katika Grace na Asili Yangu.
Siku zote vizuri vinaungana na kuwa kitu kimoja. Ndiyo maana Grace Product na City Mall wanakuletea mahitaji mbalimbali kwenye mall yao. Jipatie perfume za kisasa, vyakula vya kila aina, kahawa mbalimbali, sehemu ya kuchezea watoto yani kids play zone, computers and services centers, jewels, Maisha Supermarket kwa ajili ya mahitaji yote, gym ya kisasa kwa ajili ya mazoezi, home furnitures zenye ubora wa hali ya juu. Huku pia utajipatia bidhaa zote za Grace Product kwa ajili ya utanashati wa ngozi yako na nywele zako, kuanzia Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Lotion, Grace Honey, Grace Zoa Zoa Soap. Ukiingia City Mall utajipatia mahitaji yote na pia utaondoka ukiwa mtanashati na Grace Product. City Mall wanapatikana Mnazi Mmoja, barabara Bibi Titi na Morogoro Road. Grace Zoa Zoa ndo habari ya mjini.
Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Ya, namshukuru shemeji yangu Flora Lauwo, Malkia wa nguvu. Naona Malkia wa Mungu wa nguvu mwaka 2017.
2017. Yeah.
Na kwa ukweli mtazamaji, sisi tulisikia jambo kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge, na tulipokisikia tukasema hapana, lazima tufuatilie nini ilikuwaje, vinakuwaje hivi vitu. Lakini tulipokuja tumekutana na surprise. Na surprise yenyewe ningependa uifahamu, uijue yalikuwaje, yalikwendaje. Lakini ni habari ile ile ambayo kama kweli au ulibahatika kusikia habari ya Nitetee Foundation walivyoitangaza, ilikuwa ni ya mtoto wetu Joyce. Tuko naye leo pia, anaendelea kutujuza, anatuambia vilikuwaje. Lakini zaidi sana, surprise gani sisi tumekutana nayo? Dokta, sijui, mimi naona ni surprise.
Of course, ni surprise kwetu.
Yani kwa lugha ya Kiswahili ku surprise maana yake ni kukutwa na mshangao, si ndio?
Mm.
Naamini hata Joyce umekutwa na mshangao. Hebu tuambie Joyce. Sisi tumekuona, tumekusikia kwenye Nitetee Sauti ya Mnyonge. Umeelezea historia nzima. Hapo baadaye nitakupa dakika moja mbili utaelezea kwa kifupi sana ilikuwaje, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi kwa rohoni nashuhudiwa uvizungumze.
Lakini nielezee tu ile hali ambayo umezungumza kwamba ulikuwa unaumwa sana. Hebu niambie ile hali ulikuwa unaisikia tu ili mtazamaji yeye apate kuelewa.
Kwa kifupi
Asante.
Kwa kifupi sana, dakika chache.
sana. Kwa sababu wengi waliisikia historia yako.
Wote walisikia.
Yaani ile hali mimi ilikuwa inanikera sana. Afu nilikuwa napata maumivu makali sana. Lakini baadaye baada ya kutumia sabuni nimeona ile hali tena imefanyaje? Yaani imeondoka ghafla.
Sasa ndio nataka mtazamaji au msikilizaji anataka kujua hiyo hali ilikuwaje, yani ulikuwa unasikia nini? Ulikuwa unaona nini? Ulikuwa unasikia nini?
Yaani labda nikusaidie hapo. Kabla ya kukutana na hii sabuni, ulikuwa unasikia nini na ukaenda kutumia bidhaa gani, na hatimaye nini kilikupelekea mpaka kutumia bidhaa ya Grace, na hatimaye leo ngozi yako imekuwa vizuri?
Sawa sawa.
Ulikuwa unajisikia vipi mwanzo kabla ya kutumia?
Yaani kabla sijatumia sabuni yoyote ile, nilikuwa najisikia yani kuwashwa mwili wote, yani ukijimwagia maji ya baridi. Yani usijifute na nguo yoyote ile. Ila ukae hivyo hivyo na maji, uende juani, ukasimame. Mpaka yale maji ambayo umetoka nayo bafuni yakaukie pale juani.
Yakauke.
Unaona? Baadaye ile hali ikawa inazidi kunichanganya sasa. Yaani unawashwa, yani umetoka bafuni kama hujatoka tu bafuni. Akaniletea tena sabuni ya Zoa Zoa. Akaniambia ogea hii sabuni. Nilipogea ile sabuni,
Uliitumiaje yani katika matumizi yake?
matumizi yake yani nilioga kama tu, yani tunavooga tu kawaida.
Kama kawaida.
Basi nilipomaliza hivyo yani nikapitisha povu kabisa. Siku hiyo nikawa nimepata ujasiri, nikapitisha sabuni kichwani. Basi nikawa nimeoga, yani nilivyopitisha hivi, kulikuwa na sehemu zingine nimejikuna mpaka zikawa zimetoka, zimepasuka pasuka.
Nimepasuka.
Kwa hiyo umepata kama kidonda.
Kwa hiyo mle ndio ikawa inawasha.
Inawasha.
Basi haya nikajisugua na dodoki kama kawaida, sina ule mwasho mwasho sasa, unatamani tu ujisugue. Haya nikawa nimejisugua, nikatoa lile povu, nikaoga tena maji hayo hayo yakaisha, nikaongeza tena. Nikaoga tena, baadaye bado tu nawashwa, nikasema kwamba hivi labda nipake nini? Nipake povu, ndio nikawa nimejipaka, nilipojipaka, yani ndio yani ikanikatakata.
Yaani ulilipaka kama mafuta sasa.
Nikaenda kuioga tena ile sabuni. Nimaliza kuioga, nikaenda sasa kwa nimeenda kupaka sasa mafuta. Haya, toka siku hiyo nilipoogea hiyo sabuni nikapaka mafuta, yani mpaka sasa hivi yani usingizi wangu na yani nalala hata siku zingine najikuta tu kumbe kumekucha.
Oh, good.
Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba tangu siku hiyo ile kuwashwa kukakata, ulikuwa unaweza, yani muda gani ulikuwa unachukua kabla kujikuna? Yaani kama sasa hivi nimejikuna mimi, hapo nikikaa hivi, hapo nije nijikune tena, inachukua muda gani?
Wewe hapo unapumzika.
Kwa hiyo muda wote.
Yaani nilivyofanya hivi nimepumzika.
Yaani ni hivi tu muda wote, yani huku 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 huku.
Kwani si ulikuwa unamwona hata alipokuwa anafanya kipindi na Flora, muda wote alikuwa, kwani ulikuwa
Yeah.
Yani huku huku,
umuoni? Yaani
Okay. Sasa
yani
hasimami.
nataka amshuhudie huyu mtazamaji. Nataka amshuhudie huyu mtazamaji aelewe maana yake, yani ni nini kilikuwa kinaendelea. Inawezekana labda walifikiri labda unaogopa kamera, ndio maana labda unaona aibu. Wewe yani ile maana yake ni kwamba ulikuwa unajikuna.
Muda wote.
hapana, nilikuwa siogopi kamera. Ila nilikuwa naumwa yani kiasi kwamba hivi, yani mwili unatamani ujikune, yani hata utafute gunzi ujikunie, unajisugue na gunzi kabisa hivi.
Ujichune hivi.
Yani kila sehemu tu unakuna jishika kichwani, haijalishi hapa ni jichoni wapi, unajikuna popote pale tu unajikuna, yani sehemu
Hadi kwenye majicho.
Kwa hiyo ina maana hata kulala ulikuwa hulali kabisa katika maisha yako.
mwili wote. Nilikuwa silali. Hapana, nilikuwa silali kabisa.
Hii nayo ni kiboko. Hebu niambie, huo muwasho ambao umeacha, unasema sasa hivi umeacha. Hii sabuni umeitumia mpaka leo ni siku ya ngapi?
Hii sabuni leo ni siku ya tatu.
Siku ya tatu toka umeanza kuitumia,
Kwa hiyo tuseme kwamba hivi siku nzima ambazo zimepita ni mbili.
ambazo hujikuni tena unalala.
Ujikuni, unalala.
Ambazo sijikuni wala ya, labda kama nisikie kama nipita ka kitu kwenye ngozi.
Au unawaza tu.
Hapa.
Yaani labda uwe unawaza tu kwamba labda nimejisahau kujikuna.
Labda ukute tu kwamba hivi. Au unaweza ukakuta siku zingine unaweza kwamba hivi mbona leo siwashwi? Labda
Kwa sababu ilikuwa kazi yako ni kujikuna.
ni kujikuna. Yani hata yani mpaka ilikuwa ni kero mpaka na mama yani muda mwingine ilikuwa inampa kero.
Alafu ukiwa unajikuna
Mama yupi sasa huyu Flora?
Mama Flora.
Flora.
Mm.
Maana ukijikuna hivi vilikuwa vinatoka vumbi.
Mm.
Yaani vumbi
Mm.
Vumbi.
kabisa kama la unga wa udaga.
Mm.
Mweupe. Na
Embu Joyce, kuna kitu kimoja mtazamaji atakuwa haelewi. Ina maana kwenye hiyo sakata nzima hospitali ulikuwa hujawahi kwenda?
Eti.
nilikuwa nimeshawahi kwenda
Mhm.
Ehe, kulitokea nini?
hospitali, nilikuwa nimeshawahi kupewa kuna tubu fulani ya kupaka. Nikawa nimetumia lakini haikuweza kunisaidia. Unaona. Lakini nilivyotumia tu sabuni, yaani utafikiri ndio ile sabuni ndio ilikuwa imenichelewesha kwamba hivi kuniondolea ule mwasho.
Labda nitakuuliza swali moja, lakini nataka ulijibu kwa akili kidogo. Kwamba hospitali ulioenda ni ndogo au kubwa? Sitaki uhitaji. Ni hospitali kubwa au ndogo?
Nilienda hospitali, ni kubwa.
Kubwa kabisa.
Yaani ni kubwa ambayo
Na ulikutana na madaktari mabingwa au wa kawaida tu?
Mabingwa.
mabingwa.
Mabingwa. Kwa hiyo walipitia na wakakufanyia vipimo na ndio ukapewa hizo dawa ukanywa, lakini hakuna kitu kilichotokea.
Alafu kuna zingine tena nikapewa za kupaka.
Za kunywa na kupaka.
Lakini hazijakusaidia au?
Lakini yaani hazikunisaidia. Siku hiyo ambayo mpaka niliziacha mpaka sasa hivi zimo.
Mm.
Siku hiyo niliyokunywa nikasema kwamba hivi, yaani nilivyotoka tu hospitali, kituo cha kwanza sijala, maana ule mwasho ulikuwa ni kero.
Mm. Mm.
Unaona, nikasema kwamba hivi ngoja ninywe kwanza afu ndio niendelee na kutafuta chakula.
Mm.
Haya, nikanywa ile dawa, yani ndio sasa ndio kama nimeongezewa sasa jikune sasa.
Yaani mwanzo una maana afadhali kabla hujanywa dawa.
Yani hapo na yani yeye kama sijanywa, yani hapo nimekunywa hiyo dawa
Ndio imezidisha.
nimeshakunywa bado sina nguo, naenda sasa kutafuta chakula.
Mm.
Yaani ndio ikafika sehemu sasa, hebu ngoja nikavue kwanza hizi nguo nijikune vizuri.
Ukaenda chumbani ukazivua zote.
Nikaenda chumbani, nikavua nguo zote, nikaanza kujikuna. Kuna mananili fulani haya, kuna maneti haya ya si haya mgawa haya, si anakuwaga
Ehe.
Net,
amekakamaa.
Ehe.
mm.
Sasa ikafika sehemu nikajikuna umu waga, kumbe waga panachoka umu hivi.
Mm. Mm.
Kuna sana. Ukifanya hivi kwa dakika nyingi panachoka umu.
Mm. Yaani kunauma
Ikabidi
Yaani hizi muscles zinachoka.
kwenye joint. Mm.
Kwa hiyo ulijikuna mpaka pakachoka kabisa.
yani nikasikia pamechemka.
Mm.
Ikabidi sasa dineti lilikuwa karibu yangu. Nikachukua hii neti nikawa nimelipitisha hivi.
Ikusaidie. Mm.
Unafanya hivi.
Nikawa nafanya hivi najisugua hivi mikononi, wapi shingoni.
Mm.
Yaani huku kama najisugua kama niko bafuni. Unaona? Mwishoni nikawa nimefanya ngoja tu nitajiumiza bure. Maana ninakotoka damu zinatoka.
Mm.
Ninakotoka damu zinatoka.
Mm.
Lakini baada ya kutumia hizi sabuni zimenisaidia sana mpaka sasa hivi siwashwi.
Mm.
Yaani hata huo muda tuliokaa hapa ningekuwa nimeshajikuna mno. Yaani ni kero.
Jamani.
Nakosa hata maswali.
Hayo huyo ni Joyce.
Mm.
Sisi tunashuhudia, ndio nilisema kwamba sisi tumekutwa into surprise.
Mm.
Sisi tumekuja kumuona yeye kwa sababu tumeona akishuhudia ugonjwa wake. Kumbe ndugu yetu Flora akajiongeza akampa zoazoa, sabuni ya zoazoa.
Mm.
Na amesema kwamba alikwenda hospitali kubwa, hatutaki kusema ni hospitali gani, sisi hatupo hapo kuongelea hospitali wa mtu, na amewaona madaktari wakubwa, mabingwa, hatutaki kumuongelea daktari yoyote.
Mm. Mm.
Na akapewa madawa ya kutosha na vile vile akapewa na mtubu ya kupaka.
Mm.
Lakini ilikuwa kama vile sasa ndio ameambiwa sasa ndio ujikune vizuri.
Mm.
Lakini aliopewa zoazoa.
Ilikuwa ndio mwisho kujikuna kwake.
Siku hiyo hiyo ya kwanza muwasho umesimama pale pale.
Sasa yeye mwenyewe akaongeza na yeye udaktari wake. Anasema baada ya kuogea akaona sasa ngoja nijipake hii, kwa hiyo akapaka.
Akajipaka.
Sasa alipopaka ndio ikamkomesha vile.
Yeah.
Aliposema sasa ngoja nikaoge, alivyooga tu na maji ndio ulikuwa mwisho wa mwasho wake, si ndio?
Yeah. Kwa hiyo zoazoa ndio hicho kitu imefanya. Mungu ni mwema sana.
We zoa zoa we.
Mungu ni mwema, mwema, mwema sana. Vitu vya asili. Unajua Mungu ametengeneza vitu vyake natural. Uwezi, yani mimi ni doctor, siwezi kuvielezea. Yani kuna wimbo fulani, ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, Siwezi kueleza.
Siwezi kueleza. Kwa hiyo hata kwenye hii sisi tunashindwa kueleza nini, lakini kuna kitu kimoja tunaweza kukisema kwamba Mungu ni wa muujiza. Mungu ni supernatural. Amefanya vitu vya muujiza vya kiasili visivyo vya kawaida ndani ya Zoazoa. Ndio maana tunasema ni neema juu ya neema. Yaani huwezi kuimagine kwamba vile vitu vinatokea. Ni neema, yani ni neema tu. Lakini nilisikia ile story yako Joyce. Nilisikiliza ile story ulielezea kuhusu nini. Lakini mimi kama mchungaji, kama mtumishi wa Mungu, ninalo neno moja la kukwambia la msingi sana.
Sawa.
Mungu amekwisha kukuponya.
Amina.
Hivi ninavyoongea amekwisha kukuponya.
Amina.
Hii Zoazoa imetumika tu kama njia, lakini aliyokuponya ni Mungu. Ila Mungu anataka moyo wako ubadilike jinsi unavyowaza, especially hasa hasa unavyowaza kuhusu mama yako. Ulioambiwa kuhusu mama yako kweli uliambiwa, lakini hujawahi kusikia story ya mama yako. Siku moja ukikutana naye utashangaa sana. Siku moja ukikutana naye utashangaa sana. Lakini hata kama ikiwa ni vyovyote ilivyokuwa, inatakiwa sasa hivi umtoe mama yako kwenye hiyo box ulilomweka la kumkusanya, kumuona kwamba yeye ni mkosefu, yeye ni muuaji, yeye hafai. Nataka nikwambie kwamba mama yako anastahili msamaha wako na sahihi anauhitaji, aidha anaishi au haishi. Kwa hiyo wewe sasa hivi kama anakutazama, kama anakujua, lakini ongea kitu cha moyoni mwako, unajisikia nini? Unajisikia nini kuhusu mama yako? Baada ya kusikia maneno yangu, maneno ya kimungu.
Asante. Mimi jambo la kuhusu mama yangu, tuseme tu kwamba hivi, yani kuanzia sasa hivi, sawa, simfahamu mama, simfahamu baba, ila kuanzia sasa hivi kulingana na hayo maneno ambayo umeniambia, basi mimi nimeshawasamehe.
Umeshawasamehe.
Amen.
Haleluya.
Nimeshawasamehe.
Umewaweka huru.
Wawe huru tu, hata kama akiwa ananiona sasa hivi ninavyozungumza hivi, awe huru tu, hata naye kunitafuta.
Najua unampenda
Nampenda sana mamangu,
japo hujawahi kumuona.
japokuwa sijawahi kumuona. Hata pia babangu nampenda sana, japokuwa naye sijawahi kumuona, ila nawapenda sana wote na ndugu zangu wote.
Amen.
Unajua mtu huwezi ukakosa ndugu.
Kabisa.
Najua ndugu zangu wapo sana, ila kulingana na mimi katika hili tatizo, labda ndio wakawa kulingana na yale mambo ambayo nimeyapitia wakaamua kufanya hivyo, ila mimi nafsi yangu nimeshawasamehe.
Okay.
Yaani kuanzia sasa hivi ndugu yangu yoyote yule pale ambapo yupo, yani hata awe ananiona yoyote yule, nimeshawasamehe wote.
Yoyote umekwisha wasamehe wote. Ah, haleluya. Basi tunashukuru Mungu kwa kufikia hilo. Kwa yule mtazamaji ambaye yamkini anaanza kushangaa, kwani huyu anawasamehe hawa wamefanya nini? Kuna historia fupi ilipita ambayo ilionyeshwa kwenye kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge, ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba nani Joyce alipozaliwa alitupwa jalalani akiwa mchanga kabisa, amefungwa kwenye mfuko wa rambo. Lakini Msamaria mwema mmoja akapita akamuokota, na alipomuokota akamchukua akampeleka nyumbani kwake, akatangaza kwenye kijiji na nini kwamba kuna mtoto na hivi na hivi, na hakutokea mtu yoyote, na waliamua kuishi naye yule, na mpaka leo Joyce yuko hivi alivyo. Lakini Joyce amejua hiyo story baadaye kwamba yeye alitupwa na mama yake, na akamshikilia mama yake, anamzungumza kwamba huyu ni mama wa ajabu, anawezaje kukaa na mtu na mimba miezi 12, miezi 9, alafu akazaa alafu akamtupa mtoto, huyu ni shetani kabisa, huyu hafai. Lakini leo kwa kusikia maneno ya kimungu ya neema amemwachia mama yake, na kwa sababu ya kumwachia Mungu amemponya.
Amina.
Kwa hiyo na wewe vile vile yamkini na wewe umeshikilia watu, waachie watu upate breakthrough. Doctors, you have.
Mimi nikushukuru sana mami, japo najua ni kitu kigumu sana, lakini Mungu amemtumia mtumishi wa Mungu, mzee wa neema. Leo amekuwa mtamkia maneno, kwa sababu unajua neno ni uzima.
Asante.
Neno likiingia kwa wingi ndani yako ndipo uponyaji wako unapopata, si ndio? Sasa na mimi nasema kwa kumwachilia tu wazazi wako, kwa sababu kumbuka neno la Mungu linasema usipomsamehe ndugu yako, Si ndio? Na Baba wa mbinguni hata kusamehe. Lakini nikuambie tu kwa unaweza kuambia mtazamaji wako ambaye anakusikiliza sasa hivi neno lako la mwisho. Yamkini kuna mtu naye anapitia katika tatizo ambalo ulikuwa nalo na hatimaye umekuja tu umetumia sabuni ya Grace na ngozi yako imepona, lakini mimi leo nitakuongezea, nitakupa na mafuta, nitakupa na sabuni nyingi za kutosha, ili siku nyingine nitakapokuja kukutana na wewe nataka nione hii ngozi imekuwa kama ya kwangu.
Ngozi kama hivyo.
Sawa eh? Hebu mwambie mtazamaji mmoja anayesikia, inawezekana haamini hivi vipodozi, si ndio? Una nini la kumwambia?
Mimi mtazamaji yoyote yule anayeangalia, awe msichana, awe baba, mtu mzima. Yaani ukiangalia hii sabuni unaweza ukaidharau. Maana cha kwanza ni kadogo. Cha kwanza ni kadogo. Kwanza mimi mara ya kwanza sikuamini hivi aka sabuni hii sabuni sio kwamba mara ya kwanza kuiona, hapana. Nilikuwa naiona ila sasa kuitumia nilikuwa sijawahi. No. Sasa nawashauri na watu wengine. Yaani sio kwamba hivi mpaka uwe na ngozi yangu tu, hapana. Hata kama wewe una ngozi tu ya kawaida ila inakusumbua kuwashwa na washwa, unaweza ukatumia hii sabuni ukaogea, unaogea tu kwa imani. Unapoogea ukishamaliza unapaka na povu. Yaani hii sabuni yani imani yangu kabisa mimi nawashauri tu kwamba hivi nikomesha.
Nikomesha.
Komesha.
Yani nikomesha. Yaani nikomesha kabisa. Yaani ni halali kabisa na kuandikwa kwamba hivi zoa zoa.
Inazoazoa kila kitu. Inazoaga.
Inazoa kweli uchafu wote wa mwilini. Unaona? Kwa hiyo sasa mimi nawashauri tu watumie kwa imani, sio kwamba hivi nijaribu, yani wewe hivi naogea hii sabuni sasa kwa imani basi.
Yeah.
Kama nilivyoogea mimi na wenyewe watapona hivyo hivyo. Yaani ule mwasho na wenyewe utaondoka hivyo hivyo. Yaani inazoa.
Ndugu mtazamaji, yani binti amekosa hata ya kuongea. Joyce anakosa hata la kuongea kwa sababu sabuni hii ya Zoazoa imemshangaza. Yeye anasema alikaona akakadharau, na siku zote wanasema ni kweli, ukiangalia hii sabuni unaidharau. Kwanza jina Zoazoa, watu wengi pia wamekuwa wakicomplain sana, kwa nini umeita Zoazoa? Mimi siwezi kununua kitu kinaitwa Zoazoa. Zoazoa kwangu ni kama uchafu, yani ni kama ni dude tu la kuzolea takataka. Ni kweli ni dude la kuzolea takataka, si ndio?
Yeah, ni kweli, yeah. Kazi yake ni hiyo, kuzoea takataka.
Si umeona hii ni takataka kweli iliyoko kwa sababu anakuambia alikuwa akifanya hivi ngozi yake inapukutika vumbi, anasema kama unga wa udaga.
Yeah. Inaizoa.
Wewe Mjaluo nini au Msukuma?
Mimi ni Msukuma.
Msukuma. Kwa hiyo nafikiri umetuelewa. Hii ni shuhuda, shuhuda inaponya, shuhuda inajenga, shuhuda inafungua. Yamkini na wewe unapitia katika tatizo kama lilokuwa nalo Joyce, basi usisite, sio lazima unitafute. Nenda tu dukani uambie nahitaji sabuni ya Zoazoa ambayo dada Joyce leo kaita komesha, na mafuta yako haya, yani kwa ukurutu, utango utango, mba, muwasho, hulali, wewe kutwa ni ngwalangwala. Usihangaike. Sabuni ni Zoazoa, mafuta ni Grace Avocado Hair and Body Garden.
Ya, umemsikiliza na amezungumza habari ya kwamba ni zoa zoa, lakini sio kwa sababu tu ya yule anayeumwa. Hata wewe uko safi kabisa, una tatizo lolote, ni vizuri utumie sabuni ambayo popote. Mimi kwa mfano, hebu nishike mkono wangu, unaona, mimi unaona namshika tu, naweza kufanya chochote. Lakini kama wewe unatumia tu masabuni sabuni yako tu huko, ukija hapo wakati hizi nani hazijamalizika vizuri, unaweza kuja na wewe unapata matatizo. Lakini kwa sababu ya kutumia zoa zoa, sina wasiwasi, nashika, nafanya chochote. Je, ni vingapi unakutana navyo kwenye madaladala, kwenye magari, kwenye nini unapoenda, kwenye meza unazokalia, watu wameishi wana ngozi zinawauma, wanaumwa ngozi na wameshika zile vile vitu na wewe unashika, unapatwa. Lakini ukitumia zoa zoa utakuwa salama wewe na familia yako. Mungu amekubariki sana. Kipindi ni Grace na Asili Yangu. Bye.
Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini. Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my Baby Gardena, mafuta ya watoto, Grace Avocado kwa nywele lika zote, Grace Herbal Shampoo, tumia Zoa Zoa. Grace Gari tunayo, Honey Lotion tunayo, Grace Zoa Zoa Lotion, Grace Zoa Zoa Soap. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 Lotion, Zoa Zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sunday. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Siku zote vizuri vinaungana na kuwa kitu kimoja. Ndiyo maana Grace Product na City Mall wanakuletea mahitaji mbalimbali kwenye mall yao. Jipatie perfume za kisasa, vyakula vya kila aina, kahawa mbalimbali, sehemu ya kuchezea watoto yani kids play zone, computers and services centers, jewels, Maisha Supermarket kwa ajili ya mahitaji yote, gym ya kisasa kwa ajili ya mazoezi, home furnitures zenye ubora wa hali ya juu. Huku pia utajipatia bidhaa zote za Grace Product kwa ajili ya utanashati wa ngozi yako na nywele zako, kuanzia Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Lotion, Grace Honey, Grace Zoa Zoa Soap. Ukiingia City Mall utajipatia mahitaji yote na pia utaondoka ukiwa mtanashati na Grace Product. City Mall wanapatikana Mnazi Mmoja, barabara Bibi Titi na Morogoro Road. Grace Zoa Zoa ndo habari ya mjini.
Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto, Grace Avocado kwa nywele lika zote, Grace Herbal Shampoo, tumia Zoa Zoa. Grace Gari tunayo, Honey Lotion tunayo, Grace Zoa Zoa Lotion, Grace Zoa Zoa Soap. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 Lotion, Zoa Zoa sabuni. Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto, Grace Avocado kwa nywele lika zote, Grace Herbal Shampoo, tumia Zoa Zoa. Grace Gari tunayo, Honey Lotion tunayo, Grace Zoa Zoa Lotion, Grace Zoa Zoa Soap. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 Zoa